Unajua, ukisikia mwanasheria mkuu sio yeye peke yake, ni wataalamu nyie wote. Ni kushirikiana, kupendana, kushikamana ili ofisi yetu endelee kuwa na sifa. Sifa iliyoko sasa hivi ambayo ameitengeneza Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu na timu yake, mimi najisikia raha sana. Na kikubwa naendelea kuwaombea tumuendelee kuwa katika mazingira hayo. Na mimi nimshukuru kweli Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kukuteua tena kuwa mwanasheria mkuu. Unaitendea haki nafasi hiyo. Pale bungeni umekuwa kiungo muhimu. Kama kwenye mpira basi wewe ni Allan Okello, kila siku unasababisha magoli. Na kama pale Simba basi ni Ahoua ambaye kila siku ni magoli. Sasa ukiwa hivyo na huku katikati kuna kiungo mchezeshaji Bwana Maneno, kwa kweli hii ofisi iko vizuri sana. Sasa Maneno namfanisha na Damaro. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kuwa kiongozi wa wenzako na kuwa mnyenyekevu. Mimi na imani kwamba kwa namna ambavyo mpo hatuna mashaka. Yaani utafikiri nyewe wote yani tabia zinafanana na mioyo yenu inafanana, mikunjufu. Kwa hiyo muendelee kama alivyo nao Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu na msaidizi wake. Yaani jambo la ushauri ni haraka haraka wanalifanyia kazi. Na tunatoka tulipo tunaenda sehemu nyingine. Huyo ni mfano wa kuigwa. Niwapongeze pia kwa training za ndani ya nchi na nje ya nchi. Mheshimiwa, mimi nimeendaenda na mimi nje kidogo. Ukinyanyuka tu kwenye pipa kweli unajifeel wewe kweli mtumishi wa umma, hata raha inakuja. Kwamba ukienda kule ukirudi kuna vitu vingi unajifunza, unaisaidia nchi yako. Kwa kweli watumishi wanaokwenda huko waendelee kujifunza kwa bidii ili waje waisaidie nchi kwa ajili ya kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Kwa sababu training inamjenga mtu kujiamini na alete alama kwenye nchi yake. Kwa wale 15 ambao wamekwenda, wengine si wa ndani ya nchi 75 na wengine 100 na kitu, 75 na 108. Tuwapongeze sana. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia wafanyakazi wale 15 wapya na wale waliohamia 24. Kwa kweli Mheshimiwa Rais hatuna tunachomdai, ila yeye anatudai kazi. Anatudai kazi kuelekea dira ya 2050. Dira ile asilimia kubwa pale inataka sheria zirekebishwe. Na zikirekebishwa sheria ndipo ndo tunakwenda kupiga hatua. Ukienda PPRA wenyewe wanahitaji sheria zibadilishwe. Ukienda PURA kule petroleum kule wanahitaji sheria zibadilishwe. NSSF, PSSF, ukienda TIRA, ukienda wapi, wote kwenye mashirika ya umma, hata sheria za makampuni. Na kwa bahati nzuri Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, tumeanza vizuri na sasa tunaenda kurekebisha sheria zaidi ya 1000 ili kwenda sambamba na dira 2050. Lakini hata majuzi ameitebo mezani sheria zaidi ya 20 ambazo zimeshaanza zingine kusomwa kwa mara ya kwanza bungeni. Wajumbe wa kamati wakasema, "Mbona mmetuletea sheria nyingi sana?" Akasema, jamani, mbona hili tena tu picha lenyewe linakuja? Tukawaambia jamani, mvumilie ili tuisaidie nchi yetu iweze kwenda mbele. Kwa mwezi wa 7 dira inaanza kutekelezwa. Tusipokimbia na huu muda tutajikuta tuko nyuma ya muda,